Naitwa Kalage Suba. Mpinzani wangu ni Simon Mrema. Ya na imani kwa uwezo wa Mungu huyu Mrema ni mdogo sana, hawezi kunisumbua. Yaani huyu hanisumbui hata kwa dakika moja hanisumbui.
Rekodi zake vipi, hazikutishi?
Yaani hana rekodi inayonitisha mimi huyu, hana rekodi inayonitisha kwa sababu nishakutana na rekodi nyingi mbaya tu, tena mbaya tu, mabondia wabaya na wamekaa. Sasa mimi naona kama dogo tu yani.
Wakati unakwenda kwenye mchezo huu, ni michezo gani ambayo unaweza ukajivunia kwamba unakwenda kumpiga mpinzani wako?
Huyu ni panchi tu, sina cha mchezo wa kujifunza kwake au nijifunze sana. Huyu ni panchi tu, yaani akutana na panchi tu, yani sio wa kumlemba. Huyu gusa piga, gusa piga, yaani hata aje vipi anakaa huyu.
Unataraji kumpiga
Yaani huyu hata yani sio kwamba raundi ngapi, yaani hata kama inaanza kengele tu ile pale, bora asikutane na panchi wangu. Akikutana na panchi muda wote huyu hainuki. Mimi ndo Kalage Suba.
Na unakwenda kucheza na Kalage, tayari anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kesho ukapasuka. Kwanza tufahamu majina.
Kwa majina naitwa Simon Mrema. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima mpaka dakika hii, kwa sababu haikuwa rahisi mpaka tufikishe kitu kama cha namna hii. Kingine ninachopenda kumwambia, unajua maneno yapo. Mwingine anaweza kwambia najenga gorofa, mdomo unaweza kuongea kila kitu, lakini kesho ndio kesho, asemaye kesho kesho kutwa ni muongo. Mikono itaongea, mdomo unaweza kuongea kitu chochote. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi sana ya kuongea, tuachie mikono ndio itazungumza kwamba nini kitafanyika. Yeye maneno tunamwachia yeye, mimi sitaki niongee maneno mengi, mikono ndio itazungumza. Kwa hiyo haya maneno ni ya kwake, napenda nimwachie maneno yeye abaki kwake. Sisi tushazoea watoto wa Uswahilini wana maneno sana, kaskazini hatuongeagi sana, huku ni kazi kazi. Kwa hiyo sisi tunampokea namna atakapokuja, atakapokuja ndivyo tunapompokea hivyo hivyo. Asifikiri hapa kuna kazi rahisi, hapa Kongo hakuna kazi rahisi, hapa ni kazi kazi. Kaskazini hakunaga, kaskazini hakunaga, kaskazini hakunaga. Nimemaliza.
Lakini rekodi zake Kalage kama zinatisha hivi.
Mimi kwangu hazinitishi rekodi. Mimi namheshimu kama ni brother, namheshimu kama bondia mkubwa na ni mkongwe. Sijamdharau Kalage, naomba hilo nieleweke. Kumdharau sijamdharau, heshima yake iko pale pale na atabaki kuwa brother. Sasa tunaingia kwenye kazi, ublaza utabaki pembeni, kujuana kutabaki pembeni, hapo ni mikono itaongea.
Naitwa Zuberi Juma Kwedi almaarufu kama Shendonga Wandonga Korofi Mtumbadi bana very true. Natokea Arusha Ngalimitedi chini ya reli 009 kambi tata iko sawa paru under tower.
Maandalizi yakoje kuelekea kwenye mechi?
Maandalizi ni makali sana, maandalizi yako vizuri. Tumepata mwaliko, tumekuja kwenye mwaliko
Anayekuja kushuhudia mchezo wako ategemee nini?
ya wanayekuja kushuhudia mchezo wategemee mambo mazuri, na wanangu wanatoka pia mikoa mbalimbali kuja kunisapoti. Tuko pamoja kama ilivyo ada. Ya, niwape sapoti sana pia, nawashukuru sana waliokuwa na sapoti hii michezo na fans mbalimbali, nawakaribisha na waje watashuhudia mchezo kwamba tutafanya kitu kizuri. Ya, karibuni sana. Asante.
Kwa majina naitwa Allen Mlati, nimejiandaa vizuri na pia ni bondia mzuri, nishakutana na mabondia wazuri. Huyu Shendonga kesho tamuonesha uzuri wangu ulivyo. Ndio.
Umejiandaa kwa kiasi gani kuona kwamba Shendonga kesho ni anapasuka, kwa sababu anaonekana ni bondia mwenye kujiamini sana?
Ni kweli kiasi nilichojiandaa mwenyewe na nimejiridhisha na ninavyoelewa ngumi fight, nitatumia uzoefu wangu na bidii zangu zote nilizonazo, nitaonyesha mchezo mzuri. Wale wadau wote wa michezo, washabiki, tunawakaribisha kesho waje washangilie, waje waone mchezo, waone vijana Kilimanjaro tuko vizuri, tunaweza. Ndio.
Poa.
Kwa mechi hii nahakikisha nitashinda kwa vyovyote vile, na kubali wanangu wa Mitra na kocha wangu Swalehe side off, nipo tayari kwa lolote kuanzia sasa.
Unamtazama vipi mpinzani wako unakwenda kukutana naye?
Mpinzani wangu namtazama kwa jicho la tatu, kwa vyovyote atapokuja mimi nitampokea.
Nini unawaambia mashabiki wa mchezo wa ngumi watakaofika kesho kushuhudia?
Ya, nawaambia wazidi kusapoti michezo na michezo ndio kila kitu katika maisha.
Naitwa Joseph Samuel Msinga, ni mwenyekiti wa ngumi. Kwa majina naitwa Joseph Samuel Msinga, ni mwenyekiti wa ngumi za kulipwa mkoa wa Kilimanjaro na ni kocha wa ngumi za kulipwa mkoa wa Kilimanjaro ambao tunapatikana CCP. Kwenye pambano la kesho la tarehe 10 mwezi wa kwanza 2023, mabondia wengi na wote waliopima uzito leo na wote ambao waliofika hapa tumejionea mabondia walivyojiandaa na mabondia walivyotamba. Kwa hiyo tuombe Mungu siku ya kesho itimie, mapambano yote yachezwe na kila mmoja aoneshe nini alichokuwa anakifanya katika siku za hapo nyuma.
Maandalizi ya mwisho yakoje kuanzia ukumbi, viingilio pamoja na swala la security kwa ujumla?
Kwenye swala la security kwanza tunashukuru uongozi wa RPC na uongozi wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, halmashauri, wengi wametusaidia katika swala la kuandaa hii fighter. Kwa na kwenye swala la usalama, usalama upo, yani umedhibitiwa na uongozi wa mkoa, na pambano litafanyika Chili Sport opposite na Kristo Mfalme. Kama unaelekea BM, kiingilio ni shilingi 10,000, hakuna VIP, hakuna ni kiingilio, wote ni shilingi 10,000. Tunapatikana pale kesho kuanzia saa 9 mpaka saa 5 usiku. Tiketi zinapatikana kwa kiongozi hapa Bashite hapa stendi, gym ya Power Fitness ipo Mbuyuni na Mweka kule juu kwa Captain Mrema. Tunawakaribisha watu waje waone vijana hao nini walichokuwa wanafanya, vipaji vipyo na watu ambao wanatakiwa kutoa sapoti. Sisi tupo, tunataka tulifanye ili hapa kwanza, tuseme kwa udogo lakini kwa ukubwa, kwa sababu huu ndo mwanzo wetu na mwanzo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru sana hili swala linaenda kukamilika katika asilimia hizi zilizopatikana. Tunashukuru.
Tofauti na